Hii ni mwecheche.
Watu wanajisifisha na watoto wangu.
Jesus!
Mtu anaingia TikTok eti hello, hello my girl, what are you doing? I'm in TikTok. Kai, you are smart.
Yes.
Unaambia watoto wangu wako smart as who? Si uko na wako? Kwani wewe una mbegu ya kiume wewe mwanaume? Si hata wewe uende uzalishe?
Hey!
Niliachana na Betty Bayo miaka 5, miaka karibu 7 imepita. Hiyo muda wote hukuzaa hata mtoto mmoja wewe.
Why you talk to me like that?
Si ungezalisha wewe mtoto mmoja? Kwani ya huku ana nguvu za kiume? Na kuna mambo ninajua. Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo.
Is there anything wrong with your head?
I'm not a fool person.
God forbid.
Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo.
Jesus,
Very soon nitasema nini iliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo.
Okay.
Now your head correct.
So tafadhali mimi sitaki mambo mengi na sina vita na mtu. Imagine mwanaume mzima anakatalia watoto wa mtu. Imagine msichana wa miaka 13 anasema ati alikuwa shule. Mtoto wangu hajakuwa shule for 3 weeks. Na hakufukuzwa juu ya kitu ingine. Alifukuzwa juu ya kukosa school fees. Period.
Ai. Ai, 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 ai.
Sasa mtu ambaye hana uwezo ya kulipia watoto school fees anakaa na watoto wangu wa nini?
Look at you. Eh?
Kwani watoto wa Kanyari ndio wa maana kuliko wale watu wamekufiwa hapa? Kuna watu wamekufiwa mpaka na mama zao hapa, wamekufiwa na baba zao hapa. Na hao watoto wengine wameanza kuwa machokora wa huko kwa barabara. Kwani wangu ndio special kuliko hao? Sikiza niwaambie. Niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli.
My God.
Si uongo.
I say, what are you talking about?
Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki 3 bila school fees. 3 weeks bila school fees.
God forbid.
Na mimi sio maskini. Mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipt. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimwanunulia Runda. Kuna mtu mwingine hapo ako na watoto wa Amerika lakini amekatalia watoto wangu. Anakatalia watoto wangu kwa sababu wakilipwa yeye ndiye anachukua hiyo pesa.
Yesu!
What do you say?
Wakilipwa na content yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Mimi ninakwambia rudisha watoto wangu.
Hakuna.
Kama unataka kuona wasimu yangu, endelea kukaa na watoto wangu. Na hawa watu wa social media ambaye wananichokoza kusema eti watoto wasirudishwe. Kila mtu azae mtoto wake, alee mtoto wake.
Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Hata nyoka inakaa na watoto wake.
Exactly.
Hata malaya anakaa na mtoto wake. Hata mwenda wazimu anakaa na mtoto wake.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Niruhusiwe nikae na watoto wangu.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Watu wana provoke watoto, wanadanganya watoto. Mpaka saa hii nasikia mpaka kulia. Yeye kama ni mwanaume azae wake. Wanawake wamejaa huku. Atafuta mwanamke mmoja azalishe watoto hata 10 ya wale. Lakini wangu aachana na wao. Anaenda kotini na anasaidiwa. Na wacha nikwambie, mtu yoyote anasaidia Gitau kukaa na hawa watoto, very soon nitawa expose, maana I know them na mnajua ninawajua. Tutaandamana my friend.
What?
Tutaandamana. Tutaandamana, kila mtu tutaandamana. Nipatiwe watoto wangu. Haki za Kanyari zimekeukwa na hiyo nimemaliza. Mungu awabariki. Mimi nimevumilia. Mama sijui alikufa siku gani. Nimevumilia, nimetumia diplomacy.
Nimevumilia. Nampigia simu. Mara ya mwisho nilimpigia simu akaniambia ati yako maombi ya 40 days. Nikangoja 40 days iishe. Zikaisha. Nikampigia simu akaniambia hapana, mimi nangoja uamuzi wa watoto.
Madness na you dey suffer from.
Siwezi taka mambo kama eti watoto wanakaa huku siku mbili, siku tatu huku. Siku mbili huku, siku tatu huku. Tachukua hawa watoto. Hatuwezi kubali maneno kama hiyo. Anataka watu wote wa social media waeke kila mahali. Mahali popote Gitau anatokea, anaambiwa rudisha watoto wa wenyewe. Uko na mbegu, zalisha mbegu yako hata wewe.
Sasa kitu mimi nataka ni munitafutie huyu jamaa anaitwa Tash. Huyu jamaa mwenye amekwamia watoto wa Kanyari. Mimi nishaisikia wanaume wamekwamia pesa, wanaume wamekwamia nini, lakini mwanaume tu mzima, mwanaume mzima unakwamiaje watoto wa mwanaume mwenzako? Si upeane watoto wenyewe, huyu jamaa atawacha kukuchafulia jina. Kwa hata kama ni mimi, mimi siwezi kuhamia mtoto wa mwanaume mwingine, napeana. Hujawasomesha, hawana kazi ati utasema ati umewasomesha wamepata kazi ndiye anamtaka. Bado ni wadogo. Patia huyu jamaa watoto wake bana. Huyu anaitwa Nash ama anaitwa Tash ama anaitwa nani huyu jamaa? Mimi nasikia tu Kanyari akimuita ati Gitau. Bwana peana watoto bwana, acha kutuharibia. Wewe unachafulia wanaume jina sana. Mimi hata sijaisikia ati mwanaume amekwamia watoto wa mtu, watoto wadogo. To that extent yenye hata baba yao watoto anakuambia kwani wewe huna nguvu za kiume? Imagine mtu anasimama online, kuna yani ako live on TV, anasema kama wewe ni mwanaume kama yeye, si utafute bibi uzalishe watoto wako, alafu bado wewe umekaa tu nao. Ai, mimi hiyo siwezi fanya. Hiyo masaa anamaliza hiyo interview, anamaliza kwenda live kama nishampelekea watoto wake. Hata kama wataenda footing, nitapeleka. Lakini mimi nashangaa bwana, huyu jamaa bado anapigwa lecture, lakini amekwamia watoto wa wenyewe wake, sijui inasemekana wako Amerika. Wewe unaacha damu yako kuko Amerika, hata hujui wanakaaje, unakwamia watoto wa mtu hapa. Na huyo jamaa wako anakwambia nipe watoto wangu niwapeleke shule. Kanyari si maskini, Kanyari ni mtu ako na pesa. Na anasema yeye hataki mtu amsomeshe watoto wake, atawasomesha yeye mwenyewe. Lakini sasa hey, Tash, sijui anaitwa Gitau. Bwana umechomewa wanaume CV huku nje. Ah, hii yako naye ni mwecheche bwana. Unakwambia watoto wa mwanaume mwenzako na uko serious kabisa unakaa nao kwa nyumba. Hey, we tena hapana. Hata mimi sijaisikia taarifa kama hii. Mimi nimesikia mtu amesomesha watoto, watoto wamepata kazi, ndio sasa anakuhamia. Lakini sasa wewe unakwamia watoto wenye bado wanataka kusoma, hata hawajamaliza primary. Isitoshe jamaa anasema umekaa na mama yao watoto for 5 good years. Mbona hukumpatia hukupata watoto na yeye? Imagine mwanaume mwenzako anakuaddress hivyo na bado umekwamia watoto wake. So unaona pia wewe lazima uko na shida hapo upstairs. Lazima uchangamke bwana. Mimi kama ni mimi anaongea hivyo na mtumanishia kama mzigo. Naitisha gari ama Uber naweka naambia deliver hii mzigo huko mahali inafaa. Kwa huyu jamaa ako tu, hata mimi naona hapo ako right. Hata mimi siwezi kubali ukwamie watoto wangu. Wanaokwamia aje na mimi mwenyewe niko. Kila mtu atafuta watoto wake bana.